Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwenye hii video ya mwanadada Rita ambayo kaweza kuposti akiwa anaonyesha shape lake jinsi ambavyo linatepatepa mle kwenye nguo ambayo kaweza kuivaa uji kwenye rambo. Sasa hapa bwana Rita hajaandika chochote, ameachia mashabiki ndo aongee. Huyu hapa anasema Mondi kashakulipia dia. Yakasa kwamba una vitu vyangu we dada. Yakasa kwamba una hela ya kodi. Yakasa pia kwamba kumchokoza tu kaka ili aingie kwenye mtego wa kodi. Kwa sababu kwamba jamani, huyu akasema pia kwamba aka kadem bwana ni kamalaya. Nimemaliza hivyo. Yakasa kwamba kabisa anajiuza huyo. Huyu akasema pia kwamba anajiuza na soko ndo lishakuwa gumu, mvua hazinyeshi kabisa. Napenda miguu yako ni mizuri, sio kama hizi njiti zangu. Kwa sababu kwamba na miguu ya bia. Huyu akasema kwamba bora Rita yupo na kalio kuliko yule mwenye vikalio ushenzi. Huyu akasema kwamba jishikilie wewe. Kwa sababu kwamba ukiona manzi ana matege lazima awe mtamu. Huyu akasema kwamba imeisha hiyo. Kwa sababu kwamba ila huyu dem bwana amedhamiria kabisa Mondi na Zuchu waachane. Huyu akasema pia kwamba hawawezi kuachana kisa huyo, labda waachane kwa yao. Kwa sababu kwamba huyu dada bwana ana bode ya kiume, miguu, kifua, mikono, kalio akaona asivae chupi, anasema kwamba asivae chupi jamani, hivi mnakumbuka kuwa kuna kifo? Kwa sababu kwamba wifi hapo, wifi upo kasi mno, hadi tunaogopa wifi yetu. Yakasa kwamba wifi yetu anabaruza. Kwa sababu kwamba wifi kachangamka, ndo mambo tunaoyataka sie. Yakasa pia kwamba hapa Zuchu wa watu kazi anayo. Yakasa pia kwamba tumewazaa pamoja. Lakini hapa kwanza kwamba tumewaza pamoja, sasa maandiko eti tumewazaa pamoja. Asema unahangaika sana Rita, sana. Mbona mwenzako kanyamaza kimya? Eti na Ramadhani hii hata huyo Diamond Platnumz hawezi kupenda tena. Yaani umekuwa Mswahili kabisa. Yakasa pia kwamba kunaitwa kuhangaika, mwacheni, lakini ndo kipato chake. Yakasa kwamba kipato gani sasa? Kwa kiuno kile kigumu. Na hisi Diamond Platnumz siku ile alivolala naye Zuchu alikuwa period. Ndio maana mimba ikaingia. Akuzamilia kabisa jamani. Sura ya utu uzima hiyo, umbo la kitoto. Yakasa pia kwamba yani kakomaa uso sana tu, lakini ni edit, muangalie vizuri. Kwa sababu kwamba kweli kabisa huyu anaumia sana inaonesha. Kwa sababu kwamba mbona mdada wa watu mrembo tu jamani. Kwa sababu kwamba yani anashindana na mtu ambaye anaweza kwamba anaweza ingiza pesa ambayo anahitaji ili awe star. Kwa sababu kwamba mtu anayeambiwa asifanye kazi na yeye afanyi, anasalitiwa chumba kingine na bado anamganda. Na bado anamganda. Kushindana na mtu anayemzidi pesa, maarifa, tutamuitaje? Kwa sababu kwamba yani twende mbele turudi nyuma, yani ustaa haupo hivyo. Zuchu kwa huyu hata asihangaike naye. Afai kuwa mke tena kwa Diamond Platnumz. Na hawezi kuhangaika na huyu tena, Mswahili sana huyu dada. Na anaiua brand yake. Kwa sababu kwamba wewe Zuchu unamuonea wivu, kwamba wewe ni Zuchu unamuonea wivu mwenzako mzuri. Kwani huyu Zuchu ana tabia gani nzuri? Hebu kwenda huko, ni wivu tu. Kwa sababu kwamba edit hiyo ana uzuri gani huyu? Tusemeni tu kweli, Zuchu bwana ni mzuri kuliko huyo. Huyu akaza kwamba bado sana, huyo ni Mswahili tu, kiuno kigumu, sipati picha kitandani. Hapo kachoka hoi.